Viongozi wa muungano wa NASA wakiongozwa na mgombea urais Raila Odinga walizungumza na wanahabari hapa Nairobi kuhusu masuala ibuka kwenye maandalizi ya marudio ya kura za urais. Raila sasa anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kujiuzulu kutokana na kile anachokitaja kuwa si siri kwamba yupo afisini kinyume cha sheria.
Siku ya Alhamisi, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alimwaga mtama alipomlaumu afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Ezra Chiloba, akitaka ufafanuzi zaidi kuhusu vipi nywila yake ilitumika kukarabati matokeo ya urais kutoka baadhi ya maeneo bunge kwenye tovuti ya tume bila ufahamu wake. Chiloba ni mojawapo wa maafisa saba wakuu ambao Chebukati amewasimamisha kazi kwa miezi 3 na kuwazuia kushiriki kwenye mikakati ya uchaguzi mpya wa urais. Hatua ya Chebukati kuteua jopo jipya la watu saba kusimamia uchaguzi mpya wa urais tarehe 17 mwezi ujao imegawanya makamishna wa tume hiyo. Viongozi wa NASA wamesema serikali imeanza kutoa vitisho kwa baadhi ya makamishna wa IEBC wanaotaka kutathmini uozo uliokumba zoezi hilo mwezi uliopita ili kuzuia dosari hizo mwezi ujao kura itakaporudiwa.
A number of the commissioners are under serious threat by the government. Some, I mean, we just get must be from the authorities. Their securities have been withdrawn.
Mahakama ya juu zaidi ililaumu IEBC kwa hitilafu hizo. Aidha, mahakama haikulaumu wagombea urais kwenye kinyang'anyiro hicho. Uhuru Kenyatta na wanajubilii wameshutumu mahakama kwa kupiga teke matokeo ya urais baada yake kutangazwa mshindi.
If I were Uhuru Kenyatta, looking at what has transpired now, I would just resign and let this thing go. But trying to impose himself against the will of the people is not right.
So those are his dreams. And we are telling him, you can never be Uhuru Kenyatta.
Mkutano kati ya tume ya IEBC na wawakilishi kutoka vyama vya Jubilee na NASA ulifeli siku ya Alhamisi baada ya Jubilee kusisitiza kuwepo kwa NASA kabla ya mkutano.
We don't want a meeting with the Jubilee where then NASA will say, what did the Jubilee discussed? We don't want a meeting with the NASA where Jubilee will say, what did they discuss? We don't want to create an environment of rumor mongering.
We have a team which will meet with the IEBC. I, of course, will only attend a meeting if the Jubilee candidate is also attending.
Vyama vya NASA na Jubilee bado vinavutana kuhusu tarehe iliyoidhinishwa na tume ya IEBC kwa marudio ya uchaguzi wa rais. Patrick Amimo, KTN News, Dira ya Wiki.
Tuingie.